Ya kuzindua rasmi ujio wa kampuni yetu ya Craft Silicon hapa Tanzania. Hii ni kampuni ambayo ipo katika mabara ya Afrika, Amerika na Asia, na kwa kweli ilikuwepo Kenya, kwa Tanzania ilikuwa haijafika. Ni kampuni ambayo inatoa huduma za kifedha kupitia teknolojia ya kidigitali, na ujio wake hapa Tanzania maana yake ni kwamba tunakwenda kuongeza kampuni ambazo zinafanya huduma hii, na hususan kwenye ile tunaita financial inclusion, kwa maana ya kuhakikisha Watanzania wengi wanatumia huduma za kifedha rasmi kupitia benki na huduma zingine za kifedha. Kwa hivyo ni hatua muhimu, na nimetoa wito kwamba kwa kweli kampuni hii malengo yake yanawiana vizuri na malengo ya taifa katika swala zima la ukuzaji wa uchumi, na nimetoa wito wahakikishe kwamba huduma zao zinawafikia wananchi walio wengi, ikiwemo wananchi wa vijijini na hususan vijana. Vijijini matumizi ya huduma za kibenki na za kifedha kwa ujumla bado sio makubwa, lakini tunashukuru yanazidi kuongezeka kwa sababu kwa sasa Tanzania nzima takriban asilimia 22 wa Tanzania wanatumia huduma za kibenki, na ujio wa kampuni kama hizi itasaidia kuzidi kuongeza huduma kwa wananchi. Ujio wa kampuni inathibitisha kwamba mazingira yetu ya uwekezaji na biashara yanazidi kuwa mazuri, ndio maana makampuni mbalimbali makubwa kutoka duniani yanavutiwa kuja kuwekeza, kufungua ofisi zao na kufanya kazi hapa Tanzania. Kwa hivyo ni sehemu muhimu kwamba sera za Mheshimiwa Rais na nchi yetu katika kuvutia wawekezaji zinafanya kazi. Nimewaeleza hasa hasa wahakikishe kwamba huduma zao zinawafikia wananchi walio wengi, hususan walio vijijini na vijana, kwa sababu ndio walio wengi katika nchi yetu.
Committed to enhancing stakeholders' value and being a conscious and responsible corporate citizens. Developing the Tanzanian market is a priority for Craft Silicon. We recognize the immense potential that exists here, and we are committed to tapping into it by leveraging local talent and resources. Our local team is our greatest asset. Their insight, creativity, and resilience are instrumental in driving our success. We will continue to invest in their growth and development, providing them the tools and opportunity to need to excel. Together, we innovate, create, and lead. We will develop solutions that addresses the unique needs of our clients, empower business, and contributes to the economic growth of Tanzania. Our journey ahead is exciting, and I'm confident that our collective effort, we will achieve remarkable milestones. I would like to take a moment to acknowledge my colleagues from Craft Silicon Group for their unwavering support and dedication. Your effort has been instrumental in making this launch possible. I'm also deeply honored to acknowledge our chief guest, the Minister of State in the President's Office, responsible for planning and investment, to come all the way from Dodoma this evening, Honorable Professor Kitila Mkumbo. Your presence here is a testimony to the importance of this occasion and the strong support from the Tanzanian government in fostering innovation and investment.